Militon Sagala, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Our Lady of Nazareth katika kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga, alichaguliwa kuwa rais wa wanafunzi katika shule hiyo kwa kura 1057. Sagala aliahidi kufanya kazi pamoja na wanafunzi na walimu na pia alibuni baraza la mawaziri watakaomsaidia katika kutekeleza majukumu yake.
As the president of Helen, I'll make sure that every child is served fair and equally. All the pupils will be disciplined from the lower to the upper primary. I would advise you to.
Na huko Bungoma, mwanamke mmoja Josephine Mwaboba mwenye umri wa miaka 40 alijifungua watoto watatu hapo jana. Kilichowashangaza wengi ni kuwa alijifungua watoto hao wa kiume bila matatizo yoyote licha ya umri wake. Huko Wajir, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 45 ameshtakiwa kwa kosa la ubakaji. Katika hukumu iliyotolewa na hakimu mkuu katika mahakama ya Wajir hapo jana, jamaa huyo aliyehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani, Mohamed Hussein, baada ya kumvizia na kumlawiti msichana mmoja wa miaka 13 wakiwa malishoni. Kampuni ya Royal Media Services imejiunga na kampuni inayoandaa mashindano ya urembo. Mashindano hayo yataletwa hewani kwenye Citizen TV ambacho ni kituo bora zaidi nchini Kenya. Mashindano haya yanatarajiwa kukuza sekta ya utalii nchini.
We can go that way.
Bonareri Samaha, Citizen Nipashe.